I don't want you to start feeling bad for yourself. Jesus loves you, okay? But you are fighting spirit of stagnation and setback. Sasa hii kitu imekula prayer life yako. Now you cannot pray well. Unaomba, unalala. Huwezi kuomba vizuri. You go to pray, you realize you sleep in the prayer. Okay? You see yourself vomiting in the dream. Unakula vitu, unatapika kwa dream. I set you free from stagnation in Jesus' name. That rejection, because your stagnation inaletwa na rejection, that rejection is gone. Lord, I release up in Jesus Christ's name. Be free. Be free. Thank you, Lord. Who is Mark? And come this side. Come this side. So stagnation, because of rejection, is gone. Thank you. You're free.
My name is Acheng Stacy. I come from Lolongo. Aliniambia Mungu ananipenda na nina fight na mambo na setback.
I don't want you to start feeling bad for yourself. Jesus loves you, okay? But you are fighting spirit of stagnation and setback. Sasa hii kitu imekula prayer life yako.
Honestly, mimi sijui ni nini huwa inanifanyikia juu unapata nikitry ku move on kama I had started a business out of what I'm getting, lakini kila nikitry ku grow tena najipata narudi backwards.
You see yourself vomiting in the dream. Unakula vitu, unatapika kwa dream. I set you free from stagnation in Jesus' name.
Kama 3 days back I dreamt I was eating meat with people. So alafu nikikaakaa tena naanza kutapika. So long. Kwanza saa zenye siombi, saa zenye maombi yangu iko shaky shaky nazipata sana. Alafu mara mingi nikiota, tuseme nikiota kama nakujua, niote kitu imekufanyikia. Like I had dreamt about Massawe Japanni. Don't know if you know her. I dreamt about her that Massawe Japanni, the radio presenter. I dreamt that she had died. Then waking up in the morning, I saw a news of breaking news that the dad had passed. So, yeah, kama leo nikikuja kutoka juzi nilikuwa nasikia naumwa na tumbo. So nikikaka ina stop. So today when I came to church ilikuwa imeisha kabisa. But when the man of God touched my stomach nikaanza kusikia uchungu kabisa. So vile nilikuwa akiomba na feel kama kuna vitu zinataka kutoka.
That rejection, because your stagnation inaletwa na rejection, that rejection is gone. Lord, I release up in Jesus Christ's name. Be free. Be free. Thank you, Lord.
Well, I've been facing that a lot of times. Unapata mnakaa na mtu nini, mambo zinatokea, but mkishafika hiyo point ya sasa kama kwa relationship, I had someone alikuwa anataka kunioa vile apostle alikuwa amesema, tukafikishana mbali, but sasa kukuja mawiki kidogo akakataa hata kushika simu aniongeleshe nini. Alafu mimi I'm easy to forget. Once you're done with me, I'm also doing. I would advise watu tu wa stick kwa maombi siku zote tu, let us just stick to prayers juu prayers ndo kila kitu. Hakuna mwanadamu anaweza bila maombi. Hata ukibackslide kidogo, Mungu hawezi kukuchapa juu umeenda kando, mrudie. Sisi tume backslide so many times, but at the end of the day anatukumbusha anatupenda. Mimi ingekuwa ati apostle anakujanga anashika prophet anashika mtu anamwambia dhambi zako ni hizi ni hizi, mi singeweza simama hapa, lakini I thank God for the favors ananionyesha kila siku na kila siku kunionyesha kwamba ananipenda, and I thank God for this prophet. Juu kila siku nikikuja hii kanisa nakuanga tu motivated na najuanga Mungu ananipenda. Hata kama sijasoma Bible nikuje nisikize preaching, najuanga Mungu anapenda kila mtu.